Jambo la kwanza, uoga ukiingia unakumalizia uzuri wote wa Mungu kwa maisha yako. Jambo la pili, uoga ukiingia unahua, nasema unahua, oh my God, unahua aina yote ya maono ulio nayo katika Bwana. Number 3, wakati uoga unaingia unakuwa kila aina ya ahadi unewekewa na Bwana katika maisha. Number 4, uoga ukiingia unakuwa chochote ambacho kilichoitwa, sikiza, kilichoitwa ya kukusaidia kwa maisha. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha haya. Okay, na hudumu kama niliokoka kwa sababu si wote tunahubirigi na tunakuwa tuniokoka. Lakini leo nimekuja ili nipate kushiriki neno pamoja na wewe, na ili pia nipate kukujulisha yale nataka kuyaongea na kuyasema, na ili upate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Basi kabla niingie kwa neno, ingia pale kwa YouTube yetu Safina TV Kenya, subscribe, tena comment. Mungu atakubariki sana. Vile vile weka inaitwa message, na itakuwa nzuri sana, itatusaidia kujua ya kwamba unasikania nasi katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, tuko mpaka kwa Facebook. Vile vile unaweza kucomment, unaweza kushare kwa mtu mwingine na usubscribe, na Mungu akubariki sana. Tuko kwa TikTok. Vile vile ukiwa pale unaweza kuandika message yako, itatusaidia sana kujua tunaendelea na wewe na tuko pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Leo niko hapa kwa neno la Mungu, leo nipata kukubariki, kukuinua na hata pia kuwa na wakati wake Bwana in the name of Jesus. Na ninasema tena, kuna mtu ambaye aliniuliza kwa message ya kwamba naweza kupatikanaje. Nikasema naweza kupatikana siku ya Tuesday, Wednesday na Thursday. Na unaweza kunipigia simu ambaye unaionaga hapo kwa simu hapo chini. Mwingine aliniuliza kama ni mimi nitakuwa na simu ama ni mtu mwingine, kwa sababu sisi wahubiri tunakuwa na tabia ya kwamba ile simu tunapeana inasikwa na secretary, lakini mimi ndio utakayenipata. Kwa hivyo uko karibu sana mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuwa nikiwaona watu kutoka pale Eldoret, wa pastor wanakuja wananiona, tunaongea, ninatoa neno kwao. Kuna wanasiasa wanaanza kuniambia wanataka kuniona. Niko tayari kuja tuonane, tuombe na tumshukuru Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na yale Mungu atanipea nitakupea. Kwa hivyo nitafute na Mungu atakubariki sana. Na asa ninajua sisi wahubiri tunatafutaga wakati wa election inafika ili mupate kujua inaitwa nini? Direction. Lakini vizuri hata tukutafuta saa hii na ili tupate pia kujuana, na ili wakati ukifika pia utakuja, tutakuwa na ibada, tutaendelea na Mungu atakubariki sana. Tunaonwa kwetu katika mitandao ya Safina TV, TikTok, tunaonwa mahali kwingi sana. Na wale ambao mnaongea kwa Facebook, kwa message, endelea kuongea na Mungu atakubariki sana. Leo ningetaka kuongea neno ambaye linahusiana na kuhusu usiogope. Neno usiogope inategemea ni nani anasema, mtazamaji. Neno usiogope. Example, kama president wa nchi saa hii akikuambia kijana ama mwanadada unatafuta kazi, ni rahisi mnaongea na yeye, umwambie ndio, akwambie usiwe na wasiwasi wala usiogope tena, ni kwa sababu mwezi ingine utakuwa kwa kazi. Badala ya kuwa na huzuni utatoka pale ukifurahia, ni kwa sababu ni rahisi anekuambia, na unajua rahisi hata akomandi yake moja inetosa upewe kazi kwa kila kampuni katika nchini, hata nje ya Kenya. Hivyo ndivyo neno usiogope likinenwa na Mungu liko zaidi, sikiza, liko zaidi na ya watu wote duniani wakiwa wanawezekana maelfu na maelfu. Wanaweza kukuambia tuko upande wako. Mungu akiwa peke yake akikuambia usiogope, Kwa lolote ambaye uko ndani yake usiogope, yeye anetosa kwa mambo yote. Kwa hivyo leo neno letu ni mambo na kutoogopa, na nitakwambia mambo matatu ambaye wakati neno Mungu anasema neno usiogope, yanaingia automatic. Wakati unaambiwa usiogope, kunaingia hiyo jambo linaingia automatic. Number one, wakati Mungu anakuambia usiogope, immediately roho yako inaingiwa na matumaini. Wakati Mungu anakuambia usiogope, immediately unapata uhakika wa mambo yote unayohitaji katika Mungu. Wakati Mungu anasema usiogope, unapaswa kupata amani mara moja. Ni kwa sababu aliyesema usiogope, yeye si mwanadamu. Na aliyesema usiogope ni yeye alifanya vyote, hata akakufanya wewe mwenyewe. Kwa hivyo wakati anasema usiogope, unapaswa kujipea nguvu na kusimama katika Bwana. Nitasoma vitabu kama vitatu, lakini wacha nianzie na kitabu kimoja tu, tuangalie Abrahamu. Je, Abrahamu alikutwa na Mungu akaambiwa usiogope? Hebu tuangalie katika kitabu kile kia Mwanzo 15. Hii ni katika kitabu kia Mwanzo 15. Wale ambao ni wasomi wa Kizungu wanaweza kuangalia Genesis 15 na mstari wa kwanza. Inaitwa Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Bible inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jozi, katika ndoto, likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Neno usiogope lilibeba ngao, likabeba thawabu na likabeba ukuu wa Mungu kuwa na mtu karibu naye. Kwa hivyo Abrahamu hakunyamasia pale. Mstari wa 2 inasema, Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, hukunipa mimi, nami naenda zangu ari sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdamaski. Mstari wa 3, Abrahamu akaendelea kuongea. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Kwa hivyo Abrahamu, shida ambayo inamsumbua ni ya kwamba Mungu alimwambilia atampatia mtoto na ambaye atakayetokana kwake, lakini Bible inasema ya kwamba anekaa kwa miaka mingi ile, na wala Mungu hajaweza kuongea tangu alipoongea na yeye. Ilikuwa miaka kama 10 imepita Mungu baada ya kuongea na Abrahamu akamwambia kwamba utapata mtoto wewe na Sara, na mtoto wako mliopata wewe na Sara. Lakini Abrahamu anetoka katika nyumba ya baba yake, anekaa kwa miaka bila kupata ile ahadi Mungu aliyemwambilia. Na hapo ndipo Abrahamu akakaa, akaona amtoe Eliabu kuwa mrithi wake. Na ili Mungu amsaidie Abrahamu, alimkuta akamwambia katika ndoto, Abrahamu, usiogope wala usiwe na shaka kwa jambo hili. Mungu akamwambia, mimi ni ngao yako tu na thawabu yako kubwa sana. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kwa hivyo hupaswi kuwa na uoga. Nikiongea juu ya uoga, uoga ni roho ikikuingia itafanya uogope hata ile mambo haipaswi kuogopewa. Maana uoga is a kind of a spirit. Uoga ni roho. Uoga inakuwaga ni spirit. Na setani akiingia kwa hiyo spirit, unaweza kubababisha ufanye madhara mengi katika maisha. Ninawahi muona mtu akipatwa na uoga kwa sababu aneambiwa na daktari, na akienda akajua. Ninawahi ona mtu anetishiwa, anepatwa na uoga kwa sababu ya vile aneambiwa itafanyika kwake, Akijiua kabla. Bwana asifiwe. Uoga is a kind of spirit ambaye ikikuingia inakutesa. Kwa hivyo Abrahamu, Mungu alielewa ako na uoga mkubwa sana, ni kwa sababu ya uzao. Na ule uoga Abrahamu alikuwa naye ilimsababishia asukue kijana Mumisri amuweke kwa nyumba yake miaka 7, na baada ya miaka 7 badala ya kumwambia aondoke aende, akafikiria kumuua na kumkoboa na kumfanya mwanawe yeye kijana huyu Mmisri apate watoto, na wale watoto Ibrahimu aitaniswe nao. Na kumbe ikawa ni kosa kubwa sana kwa Mungu. Na ni kwa nini Abrahamu anafanya kosa hili? Abrahamu anafanya kosa hili ni kwa sababu anaingiwa na uoga wa generation, uoga wa kimataifa, uoga wa taifa. Na hii baada ya hii mstari wa 15, baada ya hii Genesis 15, ukisoma pale kwa njia 12, ile uoga Abrahamu alikuwa nayo ulianza kuletea generation yake shida. Shida gani? Shida ya kuingia katika utumwa miaka 400. Ni kwa sababu uoga ikiingia inabababishaga urithi wako kuwa ni inabababisha mtu aliyekuwa na urithi, inabababisha mtu aliyoitwa anebarikiwa, huwa inabababisha ijapokuwa uko na hatima kubwa, ile hatima ulio nayo katika Mungu iishe. Nilikuwa nikiomba na dada moja kutoka kule Amerikani, US, ambaye akaniambia kwamba Apostle, mimi niko na miaka 39 na nilianzia kuaminia Mungu nikiwa katika miaka aliniambia kwamba ako na 43 years. Akaniambia nilianza kuaminia Mungu juu ya kuolewa nikiwa na miaka 26, menopause. Akaniambia kwamba mimi Apostle, mambo hayo mimi niliyaombea nikasikia sitawaombea tena. Na wakati alisikia nikimtajia nikimuuliza kama niolewa, anashangaa anamuuliza vitu gani. Ndio nikamwambia, hebu nikwambie, ile uoga ilikupata ya kukosa kuolewa ndio inabababisha saa hii. Hata nikikuuliza jambo hili unasikia kama ni kosa ninayelifanya. Nikaamini na huyo mama kutoka 2020, 2021, 2022 na 2023 akapata msungu akamuoa. Leo tunaongea na wewe, alikuwa ananiambia ako na kijana kanakaa wa msungu, ate akakukaa Muafrika, kalikaa msungu. Na mshukuru Bwana kwa sababu ya ile. Lakini ni kwa nini ilikuwa inamfunga huyu mama? Ilikuwa spirit ya uoga ndio ilimpata kama wakati wa Abrahamu, akaone ya kwamba sitawahi pata mtoto tena. Na wakati wote pana uoga, pana roho ya kufunga mambo. Wakati panaingia uoga, pana roho ya utumwa. Uoga ikiingia inabababisha utumwa. Uoga ikiingia inabababisha kufungwa. Uoga ikiingia inabababisha mtu kuibwa yeye mwenyewe. Nilikuwa mreithi mwenye anayejifikiria mwenyewe. Uoga inaingia inanitoa kwa kuwa mreithi yule ambaye ni wa kufikiria kamili, inamupatia kuwa ya kwamba nafikiria kama mtu ambaye asiyejijua kutoka hapo tena. Hebu niseme hii, uoga wakati ambapo inesuka inakuletea mambo hayo yote, lakini Mungu anatuambia hivi, Mungu anatuambia hivi, usiogope, ni kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Wakati Mungu analeta neno usiogope, mimi niko pamoja na wewe, inamaanisha ya kwamba kutoka hapo unapaswa kupatwa na amani. Ile amani hailetwi na mtu, ila inakuja kwa Mungu. Namba 2, unapokea matumaini. Ile matumaini ambaye haiwezi kutoka kwa binadamu. Namba 3, unapata amani. Ama furaha, tutumie neno lingine, furaha ambaye hii kutokana na binadamu inatokana kwa njia ya kiroho, ya njia isiyo kawaida. Na hivyo ndivyo Mungu alitaka Ibrahimu awe na vitu kama hiyo.
Mungu alitaka Abrahamu apatwe na amani, lakini Abrahamu akakataa amani. Mungu alitaka Abrahamu apate kuwa na matumaini, lakini Abrahamu akakataa kuwa na matumaini. Mungu alitaka Abrahamu awe na uhakika ya maneno ambaye aliyemwambia. Namba 2, akumbuke ahadi aliyefanya naye. Lakini kwa hiyo jambo la nne, Ibrahim yote aliikataa. Akaona kushindwa, akaona kukosa, akaona kupungukiwa, akaona uzee, akaona kutopokea kile lolote ambalo Mungu aliyemwambia. Na ndiye Mungu katika mstari wake ni wangapi? Katika mstari wake ni wangapi? Ni wa 7. Kuteremuka katika mstari wa 7 hapa ni wangapi? Nataka kuangalia mahali ambapo sitaki mahali alimwambia angalie nyota mbinguni. Nataka kuangalia mahali Mungu alimuitiza mwana kondoo. Ni kwa sababu mambo yote ambayo huna uhakika naye, Mungu alitaka kuweka agano la milele na Abrahamu. Bwana asifiwe. Hebu angalia mstari wa 8 vile Biblia inasema. Mstari wa 8 inasema ya kwamba akasema, Bwana Mungu, nitapataje? Ni Abrahamu anauliza. Akasema, Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitarithi? Bibitiso ya mtu ambaye asiyejua ako tayari kurithi maneno ya Mungu, ndio kunaingia sadaka. Unajua mnatupigaka tukuambia toa sadaka kwa sababu ya maisha yako. Simamiza dhabihu kwa sababu ya mambo haya ambayo unaona kwako ni kama haitawahi timia. Hebu angalia vile Abrahamu anauliza, Bwana Mungu, nitapataje kujua mimi nitaweza kurithi yale unayeniambia? Basi Mungu akamwambia katika mstari wake wa 9, kwa maana ulikuwa mstari wa 8, akamwambia hivi, akamwambia Abrahamu, Mungu akamwambia nipataje? Oh, sorry. Biblia inasema mstari ule pia wa 9 inasema ya kwamba akamwambia unipatie, ni Mungu anasema unipatie ndama wa miaka 3, koma, na mbuzi mke wa miaka 3, wote ni wa miaka 3, na kondoo mme wa miaka 3, na ua na mwana jua. Mstari wa 10, akampatia hao wote. Abrahamu ana shida na kupatiana. Akampatia hao wote. Lakini Bwana akamwambia wapasue vipande vipande uniwekee. Okay. Ili uoga ulio ndani ya Ibrahimu uondoke ama uishe, Mungu alisisitiza kitu kwa Ibrahimu, maana naye Ibrahimu hakumwamini Mungu, kwa maana anasema asiogope, na akamwambia yeye ni ngao na thawabu kubwa tu. Tena Mungu anamwambia asiwe na wasiwasi, kwa sababu kama vile nilivyonena na wewe ukiwa katika Uru wa Wakaldayo, wakati ulikuwa kati ya miungu ya baba yako ukiabudu, nilikuita kwangu. Basi akamwambia, angalia agano yangu kama nilivyoongea na wewe wakati ule. Na ndiye Mungu akamwambia, inua macho yako juu ukasiangalie nyota, ukiweza kuzihesabu nyota za mbinguni, kama nilivyosema na wewe, hivyo ndivyo katika uzao wako utakavyokuwa. Lakini Ibrahim hakuamini maneno hayo yote, ila wakati tu anaendelea kuongea na Mungu, Mungu aliuliza Mungu, na je, nijue vipi ya kwamba kile ukisemavyo na kukisema kwangu litaweza kutimia? Miaka 10 iliyopita uliniambia example nitakuwa na mtoto, lakini sasa ni miaka imepita kama 10 na sijapata kile uliposema. Je, nijue haje mi nitapata kile ulichoniambia? Mungu akamuitiza mwana kondoo. Uoga ni spirit Ikikukamata utapinga yote ya kweli. Ni kwa sababu roho ya uoga inakuwaga pale ipigane na kila ahadi ambayo uniabiriwa na Mungu. Nataka tuangalie andiko lingine tuone kama Mungu aliendelea kukanya watu uoga kama vile nakukanya leo. Najua watoto wanarudi shuleni, lakini maliza uoga kwa jina la Yesu. Leo nakukanya na kuambia ondoa uoga. Angalia Mungu ambaye aliyekuita. Angalia Mungu aliye na mpango na wewe. Angalia Mungu ambaye anayekufikiria mawazo makubwa. Somebody say amina. Nataka tuangalie katika kitabu kia Mwanzo ambaye ndio Exodus 14. Mwanzo Exodus 14 na mstari wake ni kuanzia pale mstari. Acha nianzie katika mstari wake, acha nianzie mstari wa 12. Acha nianzie mstari wa pili. Mstari wa 12 katika Kutoka 14 mstari wa 12. Neno hilo silo. Sasa ni wana wa Israeli wanamwambia Musa. Neno hilo silo tuliko kuambia uko Misri, tukisema tuase tukawatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Hiyo ni maneno ya wana wa Israeli. Mstari wa 12, mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlio waona leo hamutawaona tena milele. Oh my God. Bwana asifiwe. Neno langu liko hapa kanisa. Wale wa Israeli wanaambia Musa, tulikuambia usitutoe huko, utuache sisi tutumikie wa Misri kuliko kukuja kukufa kwa pamoja sisi wote katika jangwani. Lakini Abrahamu Musa anawaambia kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone uokovu wa Bwana atakayo wafanyia leo. Ijapokuwa wanaambiwa wasiogope, watauona uokovu wa Bwana atakaye ufanya leo kwao. Wanazidi kumwambia Musa, kumbuka tulikuambia hivi, usitutoe katika Misri, tutumikie wa Misri. Kwa njia nyingine, tuliona ni vyema kuwa watumwa wake Misri kuliko kuja kukufa kwa mikono yako wewe na Mungu. Lakini Bwana akaona vile majibu ni mengi, ndipo akamwambia Musa habari ya kufanya kitu ambalo kilikuwa ni kiajabu sana. Mstari wa 14, Bwana atawapiganieni. Oh, ni Musa anaendelea kusema, Bwana atawapiganieni enyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hivyo ni Musa anaendelea kuwaambia, msimameni, oi, wacheni kuogopa, wacheni kuwa na Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza tu kimya. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Ijapokuwa ni wakati wa watoto kurudi shule, msiwe na wasiwasi. Ijapokuwa ni wakati mambo ni magumu, msiwe na wasiwasi. Mungu atawapigania, nanyi pia itabidi munyamaze kimya, muone vile Mungu atakavyowatendea hivi leo. Ndiye Mungu akamwambia Musa, uko na nini? Uko na vimbo. Mtu aseme amina. Musa akasema niko na vimbo. Sasa kanyosa vimbo wakapita. Lakini kumbuka hapa Mungu anazidi kuwaeleza Israeli, wacheni uoga. Wacha kuogopa. Uoga ni spirit, ikikuvamia inakuulia kesho yako. Uoga ni spirit, ikikuvamia inakuulia kile unachokijua. Uoga ni spirit, ikiinuka inakufanya wewe uve kwa haraka kabla ya masiku yako. Maana Israeli wanaona kuangamikia katika ukingo wa Red Sea, ijapokuwa Mungu anasema na Musa habari ya kwamba nitawapeleka katika nchi ya Kanani. Wanaona wao nchi yao inaisha wakati walipoangalia maadui wakiwakujia nyuma. Lakini kumbuka, Mungu aliyekuwa anawaokoa kwa Farao alikuwa pia na uweza wa kuwaokoa na maji na kuwaokoa na Farao pia na jeshi lake, na pia kuwafikisha katika ng'ambo ya pili. Lakini wakati walipoingiwa na uoga, ule uoga uliua ahadi zote waliyekuwa nazo kwa sababu ya Mungu wao. Kuna mtu mwingine mmoja tu ambaye nataka kukuambia nikimalizia, naye pia anaitwa Yakobo. Yakobo, Mungu anamwambia, oi Yakobo, wacha uoga, niko pamoja na wewe. Mtafsiri wa Biblia alisema ya kwamba uoga imeandikwa mara, sikiza, imeandikwa mara 336. Kwa hivyo kila siku kuna neno inasema usiogope. Sasa tuangalie katika kitabu kile cha Yakobo, katika kitabu cha Isaia, sorry, na mstari wake ni wa 41 na verses 14. Katika kitabu hiki kia Isaia verse 41 verse 14. Kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kisungu inaitwa Isaia, lakini Isaia kwa lugha ya Kiswahili. Hebu sikiza vile Mungu anavyosema na mtu ambaye anaitwa Yakobo. Anamwambia hivi: usiogope Yakobo uliye mdudu. Kwa hivyo japokuwa Yakobo anaitwa ni kama mdudu. Enyi watu wa, okay, usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Usiogope Yakobo. Nakwambia hivi, weka jina lako hapo ndani. Usiogope Muriithi. Na wewe pia weka jina lako hapo ndani. Usiogope so and so. Bible inasema hivi, hapa hata watu wa studio wanajisemea maneno yao. Hebu sikiza hapa. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitawasaidia, asema Bwana, na mkombozi wako, anasema Bwana, mkombozi wako na mtakatifu wa Israeli. Wewe Yakobo uliye mdudu, unayejiona ukiwa mtu asiyefaa, unayejiona huna matumaini, unayejiona ustahili, unayejiona huna nguvu tena, Bible inakwambia usiogope, ni kwa sababu niko pamoja na wewe, hata kama unaona ni kama wewe ni mdudu. Mimi Bwana mkombozi wako nitakuokoa kwa yote. Mimi ninajua watu wanarudiza watoto shuleni, wanashindwa tufanyeje, tutende namna gani? Lakini kama mtumishi wa Mungu nabii, ninawaambia msiogope kwa yote ambaye iko mbele yenu, maana Mungu atawasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, Mungu atawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza, uoga ukiingia unakumalizia uzuri wote wa Mungu kwa maisha yako. Jambo la pili, uoga ukiingia unahua, nasema unahua, oh my God, unahua aina yote ya maono ulio nayo katika Bwana. Number 3, wakati uoga unaingia unahua kila aina ya ahadi unewekewa na Bwana katika maisha. Number 4, uoga ukiingia unahua chochote ambacho kilichoitwa, sikiza, kilichoitwa kwa kukusaidia kwa maisha. Number 1, inaua akili yako. Number 3, inakumalizia mwelekeo. Number 2, inakumalizia mwelekeo. Number 3, vile ulivyofikiria inaanza kukuua polepole na kukuangamiza. Kwa hivyo ondoa uoga. Side B ya mambo ya uoga. Wakati Mungu anakuambia usiogope, amani inafaa iingie automatic. Number 2, uhakika wa mambo unafaa uingie automatic. Number 3, Amani inapatwa kuingia automatic. Ana alipoambiwa hoja yako inasikika, alipata amani immediately. Mtazamaji, Mungu akubariki kwa sababu ya hilo. Nataka kuombea wote wanaerudisha watoto shuleni na wote ambaye wana matumaini hata ya vile watakavyofanya. Ndio nataka kuombea saa hii, na nikiamini ya kwamba mkono wa Bwana Mungu wa majeshi aliye hai unaenda kuwa juu ya maisha yako, na lolote shetani alikuwa anainua alitakuwa na mamlaka tena, in the name of Jesus. Nyosha mkono wako nipate kukuombea. Jehova, kwa jina la Yesu, namuombea mtazamaji wangu saa hii, nikiharibu na nikikemea kila aina yote ya roho inemuulia understanding, furaha na amani kwa maisha yake, na nikitangaza saa hii, my Father, unaenda kumuponya na kumfungua na kumweka huru in the name of Jesus. Asante Mtakatifu aliye Mungu wa Israeli kwa sababu ya yote uyatendaye na kuyafanya siku ya leo kwa mpendwa huyu, na kwa ajili ya saa hii roho ya uoga imeondoka na wala uoga hauna mamlaka tena in the name of Jesus. Asante my Father kwa sababu unetenda na unefanya makubwa katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea heshima, maana Jehova umeonekana na ukadhihirika in Jesus name. Shalom na Mungu akubariki. Subscribe, comment, share na Mungu akubariki. Amen.